Baba Levo alianza muziki mwaka 2001 Dodoma alipojiunga na kundi la Original Black Dangerous OBD, lakini kilichompeleka mkoani humo sio muziki bali kujiunga na jeshi. Aliporudi Kigoma aliendelea kujiita OBD ila akiwa na maana ya Original Black Disease. Siku moja akiwa kanisani, mchungaji wake alimuuliza nini maana ya jina lake. Jibu lake lilikuwa ni okoka bila dukuduku OBD. Mwaka 2002 Baba Levo alianzisha kundi la K-Town People lenye wasanii wawili na kurekodi wimbo wao wa kwanza kwa producer Kid Boy mkoani Mwanza na baadaye Bongo Records kwa P-Funk Majani. Baada ya kupata mtoto wake wa kwanza mwaka 2005 Revocatus, ndipo alipoanza kujiita Baba Levo na kuachana na jina la OBD. Jina Levo limetolewa kutoka Revocatus ambalo ni jina la baba yake mzazi. Mwaka 2003 ndipo Baba Levo alirekodi wimbo wake wa kwanza nje ya kundi la solo artist ambao unaitwa Clara, ni kwa producer Enrico Figuelo toka Sound Crafters. Mwaka 2004 akarekodi wimbo wake wa pili Mapadi na Mashe kwenye studio ya Mr. Ebo mkoani Tanga, Motika Records. Mwaka 2007 Baba Levo ndipo alipojiunga na kundi la TMK Wanaume Halisi ambalo lilikuwa linaongozwa na Juma Nature. Lengo lilikuwa ni kupambana na TMK Wanaume Family lililokuwa chini ya Chege kwa wakati huo. Producer P-Funk Majani ndiye aliyemkabidhi Baba Levo kwa Juma Nature. Ni wakati wanaelekea kwenye show ya Mkali Nani kati ya TMK Wanaume Halisi na TMK Wanaume Family. Walikuwa wanafanya vizuri na wimbo wao Dar mpaka Moro, kama unakumbuka enzi hizo, ilikuwa hatari sana. Wakati kundi la K-Town People limekuja Dar es Salaam kurekodi wimbo wao wa pili kwa P-Funk, Baba Levo ndipo alipokutana na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza na kumweleza naye ni wa Kigoma. Kipindi hicho Chibu bado kijana mdogo, ila sasa Chibu ndiye bosi wake Baba Levo, yaani bosi wa Baba Levo Chibu. Baba Levo anaamini Alikiba na Diamond ndio chanzo cha kuvunjika kundi la Kigoma All Stars lililotamba na ngoma kama Leka Dutigite, ni baada ya kuona wao ndio wanawabeba wasanii wengine. Mwaka 2000 alitaka kujiunga na jeshi kutokana na elimu yake ni darasa la 7, akatakiwa kuanza mgambo kisha JKT na kuendelea mbele. Basi akaingia mgambo miezi mitatu. Alipomaliza akaonekana bado hajaiva kuingia JKT, hivyo akarudi mgambo tena miezi mitatu. Hii alifuzu kuingia JKT ila kwenda baada ya kuona ni shughuli yake sio ya kitoto, ndipo akazamia kwenye mziki.